Haya, tunaendelea inshallah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila jambo, na vilobakia vyote ni batil, ghairi ya Allah vyote batil. Wa anna Allaha huwa al-aliyu al-kabir, na ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtukufu na ndiye mkubwa. Al-aliyu fi sifatihi al-ula, katika sifa zake za juu kabisa. Al-ali uluu qadarihi, utukufu wake uliokuwa juu kabisa wa kudra yake na uwezo wake. Uluu qahrihi, uwezo wake wa kulazimisha jambo lolote. Wala yakhafu uqbaha, wala ogopi kitatokezea nini. Uluu fi dhatihi, katika dhati yake. Mustawin ala arshihi istiwa yaliqu bijalalihi wa azamatihi wa kibriyaihi. Allahu akbar. Istawa ala al-arsh, istiwa ambayo inafanana na ukubwa wake na uadhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhati yake na sifa zake na nguvu zake na uwezo wake na ilmu yake na hikma yake na kila kitu chake Subhanahu wa Ta'ala. Al-Ali yuko juu, Subhana rabbil ala. Tuposema Subhana rabbiyal a'la, Mola wetu aliyetakasika na kila kitu, aliyekuwa juu kabisa. Ametufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam tuseme Subhana rabbiyal azim, nuadhimu Allah fi rukuu, katika rukuu, lianna huwa al-azim, na sisi chochote. Lakini tunapokuja tukasujudu tukajidhalilisha chini kabisa, sisi tuko wallahu wal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kwa hivyo al-ulu, kila unapokwenda chini ukamwacha yeye uko juu zaidi, basi pale ndio umempa sifa zake zaidi. Hu bi'azamatihi katika rukuu, lakini fi uluwihi wa anta sajid. Na tunaambiwa anta aqrabu ma takunu ila Allah wa anta sajid, unakuwa karibu zaidi uko ndio, kwa sababu umbali kwa Mwenyezi Mungu wa masafa, kila ukisogea zaidi masafa yanazidi. Hivi vipimo vya binadamu, vipimo vya Mwenyezi Mungu, kila ukisogea mbali zaidi kwake ndio uko karibu zaidi Subhanahu wa Ta'ala, sivyo? Kwa hivyo uko karibu zaidi umesujudu. Mimi si kila nikisimama na Mwenyezi Mungu yuko juu fauka saba samawati katika arshi yake, si kila nikisimama nakuwa karibu zaidi kuliko nikiwa nimekaa ndio, kila kwenda chini ndio Mwenyezi Mungu uko karibu naye zaidi, ndio unapokusikia zaidi, ndio unyenyekevu zaidi, ndio unapata kuna alaka na mawasiliano yanakuwa mazuri zaidi. Huwa al-Ali subhanahu. Famin hadhihi sifati, katika sifa hizi, fahuwa ahaqu an yu'bad, ni haki zaidi aabudiwe. Wa huwa ahaqu an yuwahhad, kupwekesha peke yake ni Allah peke yake anastahiki kuabudiwa. Al-aliyu alladhi la a'la minhu, Allahu akbar, yuko juu, hakuna kilichokuwa juu yake. Wal-kabir alladhi huwa akbaru min kulli shay, Allahu akbar, tushamaliza kila kitu. Wa huwa al-ali al-kabir, yeye mkubwa kuliko kila kitu Subhanahu wa ta'ala. Tunaendelea. Alam tara anna al-fulka tajri fi al-bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Alam tara anna al-fulka tajri fi al-bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa, alam tara, huoni. Na hii alam tara ya tatu yenye kumaliza alam tara, alam tara katika sura ya Luqman, na zote kukuvuta wewe binadamu utizame kwa macho yako, utizame kwa ilmu yako, utizame kwa akili yako, utizame kwa moyo wako, utizame uone utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara anna alfulka, ya kwamba vyombo vyenye kwenda baharini, merikebu zote zimetumika kauli nini? Alfulk, ziko mara kadha wa kadha katika Al-Baqara na katika Yasin na hapa na sehemu nyinginezo imetumika alfulk, bimaana kila chombo kinokwenda katika bahari, any sea craft, unasema chochote kile chombo cha baharini, kuanzia kihori mpaka jahazi, hori, boti ya kila aina, mashua, meli, Manchani, manuari, zote hizi submarini, zote hizi zenye kwenda, bado submarini labda nataka masala yake peke yake lakini vyote vyenye kwenda fauka albahri wa tahta albahri, kama inshallah, zote pamoja. Alfulka tajri fi albahri, labda pengine kauli fi ndani yake kwa ukubwa wa bahari, hata ukiwa juu ya nini bahari, na Mwenyezi Mungu ndiye alikuwa juu, bado kwake fi albahri, sio ala albahri, na fi albahri inaweza kuwa chini. Kwa hiyo kweli submarine zinaingia pia fi albahri, vyombo vyote vyenye kwenda baharini inatumika ni kauli moja alfulk. Sisi unajua magari yote kwa kizungu wanao maneno yao, wakisema vehicle, yani gari, chombo chote chenye kwenda juu ya barabara, kuanzia baskeli, kuanzia gari, motorcycle, chochote kile, malori, hiyo treni zote zinakuwa vehicle nafikiri. Na ukisema ndege aina yoyote unasema aircraft, ndege aina yoyote, sio chochote chenye kwenda baharini unasema seacraft, vyombo vya kila aina vyote vinaingia. Kwa hivyo na Qur'ani imetumia fulk, merkebu, chombo chote kinapandiwa katika kikaenda baharini kwa ajili ya manufaa ya watu, inakuwa alfulk. Alam tara anna alfulka tajri fi albahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi, ili inakwenda kwa neema ya Mwenyezi Mungu kukuonesheni ayati zake, kuonesheni ishara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu wa Ta'ala anasema katoka katika mambo ya mbingu na yaliokuwa ya juu yote, hajati samawia, katoka sasa hivi anaingia ila hajati ardhia. Kwa hivyo aya hii tumeteremka sasa, ushatoka mbingu, shamsu wal qamar musakharatu bi amri, yote sasa hivi tunakuja katika nini, vitu vya ardhi. Hivi ndio waliosema Sheikh Sharawi, na ujue kwamba hapa tunaingia katika masala ya mambo yalikuwa karibu na sisi. Tushaona ya mbali, tushaona utukufu wake, tazame yalikuwa karibu na sisi. Alam tara anna alfulka, unaona hivi vyombo. Alafu anasema subhanallah, Mwenyezi Mungu ametaja fulk, na wakati mwingine akasema nini? Yakhruju minhum al-lulu wal marjan fabiayyi alai rabbikum walahu al-jawari al-munshaat fi al-bahri kal-a'lam. Walahu ni vyake yeye, ndio alivyoviumba Mwenyezi Mungu, aljawari allati tajri, zenye kwenda, aljawari almunshaat, vilivyojengeka vikajengwa kwa maghorofa na nini na manini na matanga makubwa makubwa, mancha zilizokuwa zikenda karne mbili tatu nyuma hizi na mpaka hivi sasa mameli makubwa, ma liners, ocean liners, hizi meli zote hizi inaingia. Mwenyezi Mungu ana predict, anawaambia watu watakaokuja baadaye watapoona vyombo vikubwa tofauti na vilivyokuwa vya zamani wakati wa kushuka Qur'ani. Walahu jawari almunshaat fi albahri, ndio katika bahari, kal a'lam, kama majengo makubwa kabisa, al-a'lam, kama ni majengo makubwa. Hebu niambie, wakati wa Mtume alikuwa hayapo, si natuambia sasa sisi hapo wakati umefika kwamba mameli ma ocean liners, mameli makubwa makubwa yaliyoungwa. Aya hii inasema hivyo, aya hiyo ndio inavyosema kwamba nini? Kwamba itakuja siku mtaviona vyombo na mtaikuta aya inakutazameni. Hii hapa aya nimeshaeleza, subhanallah. Na tukienda tukiuliza hizi lift hizi zimetajwa katika Qur'ani. Lift zilizojaa katika majumba zimetajwa katika Qur'ani. Mwambie mtu naam, zimetajwa. Nenda kasome aya 33 Zukhruf. Aya 33 Zukhruf inakwambia walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani, law ingekuwa si watu mmoja tungeliwafanya nini wale wenye kumkufuru mwingi wa rehma, libuyutihim, nyumba zao tungezifanya suqufan, zenye dari, min fidda, za fedha, wa maarij. Wafasiri katika hapo wamesema maarij nini? Na ngazi. Sisi tunasema na lifti, kwa sababu ngazi ina jina lake, sio Ina jina yake hii maarij allati ta'ruj, iraj, Isra Miraj, uruj ni kwenda nini? Kwenda juu, na unakwenda juu ngazi, sulam, salalim ina na jina jingine pia imetoka kidogo, lakini maarij ni hasa maana ya lifti, ya vitu vya kukupandisha juu, vya kupanda juu. Wa maarij alaiha yadhharun, wanazozipandia na ngazi zao pia wanazozipandia na venye vipando vya kupandia juu eh. Kwa hivyo haiwezi kuwa ni ngazi eh. Anasema na ngazi pia imetumika sarha, ya Hamadu ibnili sarha la'alli attali'u ila ilahi Musa, hebu nijengee ngazi ya kupanda juu kama mnara ili nipate kwenda juu nikamwone wewe Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hivyo ukitizama aya 33 ya Sura Zukhruf inatuambia kuhusu habari ya malifti ya tunapanda asansero wanasema, na aya ya Rahman almushaat fi bahri kalalam zinatuambia hizi ocean liners za leo. Lakini tukae katika hii neno letu, alam tara anna alfulka, vyombo vyote tajri fi lbahri, vyenye kwenda baharini, bini'matillah, vikibeba neema za Mwenyezi Mungu. Lete maana hiyo bini'matillah, kwa neema yake Mwenyezi Mungu aliovijalia vyombo hivi vinaweza kuelea, ukabeba mizigo yenu, ukabeba passengers, abiria wenu, mkawasafirisha kutoka pahala kwenda pahala pengine. Hii ni'matullah, sio ni'matillah eh? Tajri alfulku tajri fi lbahri, vinakwenda katika bahari, bini'matillahi, kwa neema za Allah. Wengine wakasema zikichukua neema za Allah, zikipakia, na binadamu kuumbwa pia neema ya Allah bini'matillahi liyuriyakum, ili akuonesheni min ayatih, katika aya zake. Inna fi dhalika la ayati likulli sabarin shakur, katika yote haya kuna ayat na dalili za kutosha likulli sabar ashakur. Assabar yule mwenye kusubiri, hizi ayat kwa yule mwenye kusubiri na tabu na shida na mashaka na maasi akajiepusha nayo. Sabar, sabr kitu kikubwa sana mtu akiwa nayo. Mwenyezi Mungu akimjalia mtu akawa sabur, basi wallahi anachuma thawabu kwa wingi sana. Kuli sabarin, kusubiri na kila kinachoweza kukutia katika upotofu. Hata unaweza kukufuru kwa mgonjwa kwa maneno unasema, lakini unasubiri ukasema yote kwa Mwenyezi Mungu, inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ikuje, wanasema na ije na kija chochote kinachotoka kwa Mwenyezi Mungu iko yeye radhi an hadha alhal, limadha la akuna ana radhi kaman eh? Ikiwa Mwenyezi Mungu yuko radhi na hii hali yangu niliokuwa nayo, kwa nini mimi nisiwe radhi eh? Wardha bima qasama Allahu lak, ridhika na kile alichokugawia Mwenyezi Mungu katika kila kitu, katika mali, katika siha, katika kila kitu, na wewe utakun aghna nas kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sabar anil maasi, shakur li ni'amillah, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyompa sabarin shakur. Kwa hivyo hapa tunapata maana ya aya ya kwamba nini, kupanda kwetu sisi vyombo na kwenda na kurudi, sema alhamdulillah. Na tunasema alhamdulillah alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Subhana alladhi sakhkhara lana hadha, namshukuru ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye aliyetutengezea hii tukaweza tukapanda. Wama kunna lahu muqrinin, sisi wenyewe tusingeweza kufanya chochote. Na kwa hivyo ikiwa ametetea hivyo, inna ila rabbina lamunqalibun, nageuka kwake yeye tunarudi. Ukipanda chombo chochote kile, hata ukipanda lifti, ukipanda gari, ukipanda baskeli, ukipanda pikipiki, ukipanda meli, ukipanda nini kweli imekuja aya katika sura Hud, bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina la Allah mwenye kukiendesha na mwenye kukisimamisha chombo kwa jina Allah. Lakini dua ya kipando, umepanda ngamia, umepanda farasi, umepanda ikiwa mnyama, ikiwa kitu cha kuundwa, lazima ni bora zaidi kusema subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin litarkabu alaiha wa taqul Idha stawaita alayhi wa taqul subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hii aya imetufahamisha namna gani tunasema nini wakati tunapopanda vipando. Kwa hivyo hapa, inna fi dhalika laayat likulli sabarin shakur, kwa kila mwenye kusubiri na maafa yanayomfika, mwenye kusubiri na taabu zote, kwa sababu binadamu kaumbwa awe anabeba taabu zote na shida hizi. Laqad khalaqna insana fi nini, fi kabad, shida baada shida, tabu baada tabu, stamili mapumziko huko baadaye. Alafu kwa hivyo unaona tutakuja aya nyingine tena, wadha ghashiyahum mawjun, na linapowafunika wimbi, kadhulal, kama mfano wingu au jabali. Tafsiri mbili imekuja, da'u Allah mukhlisina lahu din, hapo wanamjua mbio Mwenyezi Mungu, wakimuomba kwa kumtakasia dini yake. La wallahi, aya tutaiacha kesho inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala Muhammad nabiyina.